Alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri, jemedari wa jeshi, "Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri
Uliza hapo vizuri. Ati Daudi akauliza Abneri,
Abneri, "Kijana huyu ni mwana wa nani?"
kijana huyu ni mwana wa nani? Kwanza fikisha hapo. Daudi wakati alipoenda kumwendea Mfilisti, Sauli alikosa maswali zingine mpaka ikaandikwa kwa Bible, akauliza huyu kijana ni mtoto wa nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Abneri akaulizwa, wewe Abneri, na mwenye anaulizwa Abneri ni nani? Abneri ndiye alikuwa mkubwa wa majeshi ya Sauli. Praise be to God. Hakuwa mtu hivi hivi, alikuwa ndiye komanda, wanaitangwaje komanda, wanaitangwaje? Kuna jina lingine wanaitangwaje? Nisaidie, hawa wanakuwaga ndo wamesimamia jeshi. Wanaitangwaje? Chief of Defense Forces, si ndio? Commander in Chief, eh? CDF, bas Kenya tunaita CDF. Hallelujah. Yaani yeye ndo alikuwa CDF. Yeye ni mkubwa wa majeshi. Akaulizwa swali moja, huyo kijana anamwendea Mfilisti ni mtoto wa nani? Hiyo jambo ilikuwa imesahaulika kwa Bible. Umenishika? Ilikuwa imesahaulika kwa Bible, maana ndo ikianza. Lakini baada ya story yote ndo inaambiwa, lakini kuna kitu tulisahau. Kabla Daudi hajamwendea Mfilisti, kuliulizana swali. Halo, huyu Mfilisti ni nani? Goliathi. Praise be to God. Daudi kabla hajaenda, ile swali ilikuwa imeulizanwa, lakini hawakuiandika mwanzo. Wakaandika pale Daudi venye alitishana na Goliathi bla bla. Hapo mwisho wakakumbuka kuna kitu point tunakumbuka. Mfalme aliuliza kabla Daudi hajaenda, akauliza huyo kijana namwendea Mfilisti ni mtoto wa nani? Yule mkubwa wa majeshi alipoulizwa akasema simjui. Praise be to God. Kwa nini? Kuna swali unaweza ulizwa, hiyo swali inakuwa ni kana kwamba inakudhihaki, nitakunyururio. Haleluya. Yaani Daudi ameendea Mfilisti, ameacha mkubwa wa majeshi. Mkubwa wa majeshi ameingiza baridi. Ameshindwa kumwendea Mfilisti. Mfalme anapoona hiyo jambo anauliza, lakini nikuulize, shida ni kama baba yako. Juu huyo mwenye anaenda baba yake ni nani? Huyo alipoulizwa akaona huyu baba nitasema simjui. Praise be to God. Kwa maana huyo ni kijana, ni kijana Daudi. Alisikia Mfilisti anatukanana. Aliposikia Mfilisti anatukanana, na yeye hakuwa mtu wa jeshi, akasema mimi nitaenda kudeal na huyu mtu ambaye anatukanana. Akasikia Goliathi anaongea maneno machafu, yeye akasema nitaenda. Ndugu zake walikuwa masargent, makopro kwa hiyo jeshi. Hawa akaingiza baridi, akamwambia mimi nitaenda. Wale ndugu zake wakamvuruta nyuma, wakamwambia rudi nyumbani, akasema nitaenda. Daudi alisema ataenda kwa nini? Maana kuna vitu Daudi alisikia. Alisikia mwenye atashinda hiyo vita atapatiwa kazi kwa jeshi. Haleluya. Akaona opportunity. Haleluya. Akasema nitaenda. Akasikia jambo ya pili, hiyo familia haitakata ushuru tena. Akasema nitaenda. Haleluya. Lakini akafikiria kidogo, akaona we na nikikufia roho. Daudi akafikiria ni kama si lazima, eh? Akauliza mtu wa pili. Mtu wa pili akamwambia hata mwenye atashinda atapatiwa bibi akiwa msichana mfalme. Akasema hiyo nitaenda. Haleluya, hiyo nitaenda. Daudi alikuwa ametafuta bibi. Haleluya. Daudi shida kubwa ilikuwa bibi, maana anasemaga kutoa mahali atatoa wapi? Halo, aliposikia ni kupewa bure, alisema hiyo ni mimi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Halo, ambia jirani yako strength of a woman. Nguvu za kike.
Ndani. Sisi tunasemanga tu Daudi kwenda kupigana na Goliath. Soma Biblia, aliuliza mara ngapi? Ati mtu anapewa nini? Anasikia msichana wa mfalme anasema naenda. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla sijahubiri, umesikia nimwambia strength. So dada yetu mkwage mkijua mmebarikiwa. Kuna venye mna motivate ndugu. Haleluya. Kama ni bibi ujuage hivyo. Haleluya. Vile unaona chakula imepikwa lakini ni mboga na ugali au furahi, lakini inaongezewa tu kibati kakuku juu ama kasamaki. Appetite inajileta. Haleluya. Sasa dada zetu kuna venye amefanya ile appetizer somehow. Hello. Mumanishika. So wewe ni appetizer, unafaa ku appetize mzee. Ama namna gani? Bwana asifiwe. Wazee nimewatetea. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi aliposikia akasema anaenda. Aliposema anaenda, sasa hiyo anasema anaenda vitani. Mkubwa wa majeshi ako karibu na mfalme. Yeye amejifanya anamlinda mfalme. Halo, lakini ni uoga. Halo, maana Goliathi anaongezea sauti anasema yule mtu ambaye anajiona ni mwanaume akuje. Na anasema endeni, mimi naangalia mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Abneri anakaa kwa mfalme atishi kuenda. Wakati Daudi anaenda, Sauli akaona hiki kijana kinajifanya. Wacha nikuulize swali. Na nikuulize huyo kijana. Huyo kijana ni mtoto wa nani? Baba yake ni nani? Alipoulizwa lile swali akanyamaza. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuwa na baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana baba yako atakupatia ujasiri. Tunajua nguvu za Daudi, lakini hamjui nguvu za Jesse. Leo nimekuja kukuonesha nguvu za Jesse. Haleluya. Nguvu za Jesse ni nani? Jesse alikuwa ni mwanaume amepata boys 8. Hello? Amepata 9 boys. Si mchezo. Haleluya. Hello? Hapa mtu amefikisha 8, Bwana asifiwe sana mkono juu hata kama umechakadisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, mtu amefikisha watoto 8. Sasa mumeheshimu sasa Jesse. Hello. Bwana asifiwe. Jesse alikuwa na 9 boys. Lakini kama kuna kitu ambayo mpaka Sauli ameona, huyu baba ni special. Huyu baba ni mgani? Ni baba ambaye watoto wake wote waliingia kwa jeshi. Biblia inatuambia namna gani? Watoto wakapitishwa 7 mbele za Sauli na wote walikuwa wametoka ami. Hata kenye kamebaki kamwisho kanaenda hiyo ami. Kanasikia vita, kanasikia kichomachomeka. Ati nini? Ati kimutu kinaongea, niachieni, niachieni. Kwa maana baba yake ameuonesha vita. Haleluya. Baba yao ameuonesha, mkiona Goliath endeni mbele. Haleluya. Walikuwa watoto wameingizwa kwa ami, watoto 7, mpaka kale kengine kamwisho kanasikia kakichomachomwa, kanasikia kaenda kwa ile vita ili kakuoneshane hako ni kamtoto kanani. Kaliposikia hiyo familia ushuru itakatwa, kanasema naenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha nikuambie mahali mtu anashindango vita ni kwa baba yako. Your father. Your Hallelujah. Baba yetu waliotuzaa walikuwa mahasora. Imekuwa kibarua. Kwa maana ile foundation walituachia. Hallelujah. Alibeba baba yako alituchekesha. Tumeenda mashambani. Akaanza kusema, mimi niliuliza baba yako alikuwa wapi? Wengine wakitafuta shamba kwa lami. Yeye huko da. Haleluya. Baba yangu alikuwa wapi? Kwani walikuwa wapi? Sasa sisi tumebaki tung'ang'ane tutafuta kwa barabara. Juu kwetu ni ndani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana mzazi anakupatianga foundation, msingi, anakupatia msingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hivi mpendwa, jiulize baba yako ni nani?
Baba anakupatia msingi wa rohoni na msingi wa kidunia. Kama baba yangu alikuwa bilionea, jina la Bwana lipewe sifa. Gari ya kwanza kununua ingekuwa Rolls Royce. Ile inaitwa Rolls Royce. Ile inatoka kama milioni kama 200-300, si ndio? Hiyo ndio ingekuwa ya kwanza. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Halo. Lakini sijasema alikosea. Juu pengine hata baba yake naye alikuwa carpenter. So pia aling'ang'ana. Halo, na mimi niko na kibarua ya kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Baba ya Daudi alikuwa nani? Mimi namuona kama simba. Jina la Bwana lipewe sifa. Aman ambaye amelea watoto. Na kuambia kukuwa na watoto kwa jeshi si rahisi. Juu ukisikia bomu Somalia, unajiulizaga gai wangu wako wapi? Halo, mnanielewa? Kuwa na watoto kama askari wanaingizaga baridi. I remember kuna mahali nilikuwa na majirani wangu walikuwa askari. Wezi wanakimbizwa kidogo, marisasi zinalia. Wakawa wanapigiana simu, kujeni tunauliwa huku, na ni wezi watatu tu. Halo. Nika imagine jeshi inapatanaga na jeshi ingine. Iko na mabomu. Haleluya. Iko na vifaru, iko na ndege za vita. Imagine hivyo ndivyo Yese alikuwa. Watoto wake ni watoto wako pale. Huyo roho ya huyo mwanaume si mchezo. Halo. Si roho ya kusikia vita anakufa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata sasa hivi ukasikika mguu imelipuka ya gari, venye inalipuka zingine zinalia juu. Wamama wengine hapa wanasema, "Wai mtoto wako ako wapi?" Halo. Si ni kweli? Just imagine Jesse. Jesse ana ile roho. Ile roho ya kulea watoto wote wanaingia kwa army. Sasa kale kamwisho ndo kadogo akakipitishia training ya kuwa mjeshi. Ile training kalipelekwa. Baba yake alikuwa kona uwezo. Imagine ukiwa na watoto 7 wako kwa jeshi, si watakuandikia hata mfanyikazi? Si tukiongea kweli? Hata mmoja akikurusha 3,000 3,000 kwa mwezi, si imetosha kuwa na 21,000. Si, na ushago hakutakosa mtu wa kusaidia hapo kulisha kondoo, umlipe kidogo. Lakini Yese hakupatia wafanyikazi, alimpatia mwanao. Kwa maana ni mzazi anajua kulea mpaka Sauli amemnotice. Yule Yese alipatiwa akalee. Alipopatiwa jukumu ya kwenda kulea. Bwana asifiwe sana. Jesse alilea watoto mpaka akaandikwa kwa Bible. Yese. Nikuulize, Bible ikianza kuandikwa leo, utaona jina yako? Hallelujah. Hello, utaonekana je? Yese aliandikwa kwa kulea ami. Yese akatrain Daudi. Daudi naye alitumwa mahali hatari. Imagine anatumwa kalisha, lakini mahali anaenda kulisha anapatana na dubu. Halo, anapatana na simba. Nikuulize, mtoto wako akuje mara ya kwanza akwambie na huko alipatana na kanyoka tu, utaruhusu aende hivi peke yake? Yaani ripoti ya kwanza Daudi amekuja sasa, "Kai, leo dadi nilipatana na dubu. Wewe ilikuwa imebeza kambuzi. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikakokoa." Kwa nini aling'ang'ana? Si mnajua huyo mzee alikuwa strict. Alikuwa anazihesabu asubuhi 1 2 3 4, zimefika 200. Daudi ukuje na kamepungua kamoja. Urudi hapa na 200 ama kazi imesahau. So Daudi kakikuliwa anajua hapa atabio ni alikachinja ama alikauza. Sasa Daudi anashindwa, nitajibu aje baba yangu? Kwa hivyo afadhali apigane na dubu, arudishie baba yake ripoti mzuri, kondoo zake ziko sawa. Basi yeye akipigana, anapigana, anapigana, anang'ang'ana na dubu. Anapeleka ripoti, anaambia dadi, mimi nilipatana na dubu, ilikuwa imeshika kakondoo, lakini mimi nikakimbilia hiyo dubu, mimi nikang'ang'ana nayo, nikashika mdomo yake, nikairarua. Jina la Bwana lipewe sifa. Baada ya kusikia hiyo ripoti, Anamwambia kwamba acha moshene mingi. Najua unaweza niambia hivyo ndio kesho siende kulisha kondoo, amuka kesho asubuhi. Haleluya. Kesho ni wewe. Halo. Anamwambia enda ukalee tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Mniruhusu niongee Central kidogo dakika 5. Nataka watu wengine washike vizuri hapa. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja, mniruhusu. Muthuri ũcio gwĩtwo Jesse oĩkaine nĩ ũndũ wa kũrera njamba. Arerire ciana o ciana ciothe cigĩthiĩ ita-inĩ, cigĩcagũrwo nĩgetha irũagĩrĩre bũrũri. Ta wĩyũrie kĩũria, mwana waku okĩte agakwĩra atĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũrĩithagia njemanirie na mũrũthi, ndarũa na mũrũthi ũcio, rũciũ no ũmwĩre ningĩ agathiĩ o kũu rĩngĩ arĩithie. No mũciari ũyũ nĩ wa mwanya, nĩ amenyaga he ũndũ arenda, ndarenda kũrera kĩgũra. Haleluya. Nĩ amenyaga arenda kũrera njamba, akĩmenya akĩmwĩra ikara haha, ekũmuonia gwĩtigĩra, no akĩmuonia aca, coka rĩngĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Sometimes kunakuwa na kazi kubwa katika kulea na tunapitianga hiyo shida. Kwa maana wengine wenyu mnataka tuwapembeleze na tunataka kulea jeshi. Haleluya. Saa zingine tuonekana tunakosea. Maana wengine wenyu mungependa tunaambia basi pole, pole. Ati fulani alikusengenya. Pole, usijali. Nitamwambia aache kusengenya. Saa zingine unapatana na Grace anakuuliza, hata wewe ni hiyo kitu kidogo ndio kutuma iname roho. Haleluya. Unashindwa huyu naye anisaidie. Lakini Yese anakumbuka ndio alipigana na dubu jana. Lakini nikimwambia akae hapa, uoga itamuingia. Alikuwa amefundisha wengine wale 9, lakini Yese akajua wanakuwa na uoga. Akajua haka kamwisho, haka na deal nako. Hata wakati kulikuwa na sherehe kwao, kuna mnabii mkubwa ametembea. Alikaambiwa acha kujifanya unakula mandazi hapa, wewe ndio ukalisha kondoo. Haleluya. Alikatuma zizini. Si kwamba alichukia Daudi, lakini alitaka kulea a warrior. Haleluya. Nataka kusema nini wapendwa? Kuna wakati mwingine tunawezaonekana tunakosea, lakini kuna jambo moja tuko nayo. We have a mission. Na hiyo mission tumepewa na Mungu ya kutengeneza mashujaa wa kesho. Halo, saa zingine nitakukemea umevaa vibaya. Sikwambii hivyo ni kwa sababu nakuchukia, lakini Yese alijua lazima alee watu ambao watakuwa majemedari wa kesho. Saa zingine kuna mtu huwa anasimama kama baba anakuonya kwa sababu ya kesho. Baba alinipiga nikiwa mdogo, mama alinipiga, nimekuwa mtu mkubwa, sipigwi na baba. Hata mama kabla apumzike hakuwahi nilipokuwa mtu mkubwa, lakini alikuwa ananiambia si wewe ni mtu mzima, ananionyesha tofauti. Haleluya. Wakati nilikuwa mdogo ndo nijue ni mbaya, ilikuwa ni kofi, anaonyesha hiyo si mzuri. Lakini wakati nilipokuwa mkubwa, naoneshwa, naona mimi ujinga yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo kulea. Sauli alipotazama, alitazama Abneri akasema hiki kimutu kilelewa vibaya. Abneri hata kifo chake venye alikufa, hata Bible inaulizaga, ai kwani kimutu nikimuoa? Anaulizaga Abneri, nikuulize, ni Bible inaulizaga Abneri kifo chake. Wewe umekufa upanga hata ulikuwa nayo, unakufa hivyo tu hivyo tu kama kimuoga. Hata singejaribu kung'ang'ana kujipigania. Ni Bible inaulizaga. Maana Abneri alikuwa anajifanya, anasikia ndo yeye ndiye ndo CDF, na anasikia kuna Goliath anatisha. Yeye mwenyewe anakaa na mfalme, hata mfalme ameingiza baridi, anaongeza, anasema kai, nani anaenda kupigana? Nitapatia msichana. Anasikia hakuna mtu anajitolea, ushuru itakatwa. Anasikia, anajaribu kuongezea. Jeshi yote wanaigiza baridi. Abneri ndio mkubwa ndo anaongoza kuingiza baridi. Yese akiwa analea watoto akawa anajua katika nchi yao kuna waoga tupu tu, hata watoto wake wale 7 ni waoga. Akaamua analea warrior, analea jemedari kwa sababu ya kesho. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikuulize wewe mzazi, Unalea nani wa kesho? Halo, unatulelea nani? Praise be to God. Halo, unalea nani juu ya kesho? Praise be to God. Lea mtoto wako vizuri. Halo, kesho inakuja. Ama mnataka kulea tu waoga tu? Halo. Je, siku moja kutaulizanwa baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Halo. Mimi kuna kitu kimoja nilijifundisha. Ile roho ya Yoshua. Yoshua akiingia vitani, Yoshua hakujua kuacha vita. Alikuwa anapigana vita. Vita inakuwa kubwa. Yeye anaambia jua simama. Jua simama mpaka nishindane vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Naye Joshua ni mtoto wa nani? Musa. Musa hata wakati mwenye alilemewa, aliinua mkono ikachoka inaanguka yenyewe. Na atoki hapo akienda home. Angewaambia mimi nimechoka, ni mimi ni mzee, we mtu wa miaka 120. Angewaambia hata nyinyi pambaneni ndani yenu niende nyumbani. Lakini Yoshua bado, Musa anainua mkono inachoka juu ni mzee. Anainua tena, akipunguza kidogo, inachoka tena. Wale Aroni na Huri wakaona akiinua mkono wanapata ushindi. Ikianguka wanashindwa. Ikiinuka wanashinda. Ikianguka wanashindwa. Aroni akaambia Huri, wacha tushike mikono yake. Wakashika mkono moja na mwingine akashika mkono mwingine, wakainua juu. Naye Yoshua akiwa kwa hiyo vita, akapigana vita, ushindi ikaonekana. Haleluya. Nataka kusema nini? Musa alisimama kama baba yao, lakini hao wengine wakasimama katika mahali wanafaa. Aroni akashikilia mkono, Huri akashikilia mkono, na vile vile Yoshua akaongoza vita kule kwa kiwanja. Nataka kusema nini mpendwa? Wewe simama katika pengo ambao umepewa. Jina la Bwana lipewe sifa. By the way, mkienda kwa vita lazima mkuwe na mpango. Mũngĩthiĩ mbara-inĩ nĩhendaga mũbango. Hello. Umeshaona jeshi venye inafanyanga? Jeshi kuna kuanga na wale wanaitangwa sniper. Wale ambao mtu ako hata kwa ghorofa juu ako na bunduki inaweza rusha risasi kutoka hapa ifike Dandora. Ako mahali juu, lakini yeye anaangalia mahali wakora wako. Bwana asifiwe sana. Lakini huku chini kuna foot soldier. Bwana asifiwe sana. Hao nao wako na maekei, zile mabunduki zinapigaga risasi pa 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 pa. Hello. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ndio vita washindi wanafanyanga nini? Hawa wako ground. Kuna wakati wanapiganga marisasi tu bure. Pa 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 pa. Ndio wale adui wako pande ile washtuke wajitokeze kidogo, naye yule sniper ananyorosha moja moja tu. Hello. Bwana asifiwe sana. Hello. This is life. Ukisimama katika pengo yako uko sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakaribia kutamatisha. Mtu samehe masaa bado yamekimbia kimbia, lakini najua Mungu atatusaidia kurecover tukisonga. Lakini nawafundisha nini wapendwa? Jipime wewe mwenyewe ujiulize swali. Niko na swali mbili. Wewe ni mtoto wa nani? Swali ya pili, watoto wako watakuwa aje? Ndio siku moja wewe ndio utakuwa baba ama mama. Ama tayari wewe ni baba ama mama. Jina la Bwana lipewe sifa. Vile baba alikuonesha itakusaidia. Kuna mahali pengine nguvu zingine hazikusaidii, ni za baba. Elisha alijifanya mjuaji. Wakati ambapo aliposikia mtoto amekufa, akafikiria anajua kuchora sana. Akaambia Gehazi, chukua hizi vitu zako, enda wekelee huyo mtu. Ekelea huyo mtoto ataamuka, atafufuka. Gehazi alirudi na ripoti nyingine. Akamwambia nimejaribu kuwekelea mara 15. Nikaona hai hata nimechoka. Elisha akajipeleka mwenyewe. Akakumbuka baba yake Elijah. Elijah alimlalia kijana, akamweka pumzi, mtoto akaamka tena. Elisha akafanya vile baba yake alifanya, mtoto akaamka. The power ya Kuwa na baba. Ndiposa Sauli anauliza, baba yako ni nani? Who is your father? Wapendwa, so long as Mungu amekupatia baba, wacha niongezee mama pia. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kukua mtu ambaye analalia masikio. Soma, maana kuna wakati utahitaji hiyo hekima. Nimekupatia example tu ya Elia. Si Elia tu na Elisha. Kuna wengine ambao walitumia hiyo hiyo formula. Unatumia njia ya baba venye alifanya. Bwana asifiwe sana. Elisha tunaonanga mara mbili. Hata kuna wakati Elijah akipita, Elia akipita kwa mto, alichukua koti akagonga kukawa na njia. Naye Elisha akapitia hiyo barabara akaona hiyo mto tena. Akakumbuka ni koti ilitumiwa, akapiga kwa kuwa na njia. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sauli alikuwa amejua hiyo kitu, akajua nguvu za baba. Akauliza, baba ya huyu kijana ni nani? Hiyo jasiri amepata, lazima pawe kuna nguvu za baba. Lazima kuna uwezo wa baba. Wengine wenyu mlilelewa na makosa. Kwa nini? Baba yako alikuwa anafanya kazi Nairobi, mnakaa na mama yenu. So hata hukuwajua baba anafanyaga nini. Wewe ulikuwa unaona nguo ya Christmas, viatu ya Christmas na nini, na hujui huyo mzee alitumika. Hata wengine wenyu mnasemaga, mimi Mungu akinibariki nitafanyia mama. Mnasemaga hivyo. Juu hamkuona part ya baba. Lakini Sauli alikuwa mwerevu, aliona kuna nguvu za baba mahali. Akauliza baba yake ni nani? Mwathani agocwo. Na kuambia kwa nini hapo ilionekana baba. Mama hangeweza hapo. Munisamee, sijaingilia wa mama. Mama hangeweza. Mama mtoto wake amwambia ati alipatana na dubu jana. He? Hata hiyo siku atakuwa na wimbo ya sifa kushukuru Mungu. Na akiamka kesho anambia, we ati uende wapi? We uendi, kaa hapa. Haleluya. Lakini roho ya baba inamwambia enda. Miaka ilipita tulienda kwa mlima, mtumishi Mungai anaweza kumbuka. Tulikuwa tumeenda mlima pale Ngong. Miaka kadhaa imepita, ni mingi. Kanisani watu walikuwa wameomba, wanatamani wanenewe na Mungu. Mungu aongeleshe, kila mtu amuongeleshe. Tukawa wanaume 7. Wameomba wanatamani, Mungu akamwambia basi mnataka niwaongeleshe, ni sawa. Kama wakati wa Musa tukaambia tuende kwa mlima. Tukienda fasting kwa mlima Ngong, mlima ya saba huko. Tumeenda ndani kwa mlima pale. Tukiwa mahali pale, mtumishi wa Bwana Apostle Murage akatuambia Mungu amemfunulia kila mtu, Mungu atamuongelesha, atajitokeza kwake. Watu roho zikafurahi sana. Kuna mzee mmoja tulimtambua anaitwa Jenga. Alikuwa na unabii. Haleluya. Hata tukienda huko alikuwa anatuambia tukienda hivi tutapatana na wamama wa Masai wameenda kutafuta kuni huko. Tunapatana. Hey, anaeleza mpaka tunasema, hey, huyu ni hatari. Tulipofika kwa mlima pale ili tuingie katika ili tukitazamia Mungu aongee na kila mmoja. Tukaingia kwa maombi, tukaomba siku ya kwanza. Siku nyingine ya pili nikalemewa na mwili sana, nikawa sisikii vizuri. Mahali tulikuwa tumeakisha moto, maana mahali pale kuna baridi sana. Mimi nikawaambia mimi nitakaa hapa. Hao wengine wakaenda kuombea huko. Sikumbuki ilikuwa siku ya pili ama ya tatu either, lakini tulikuwa tumeshaomba. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia basi nyinyi nendeni muombe, mkimaliza kuomba si mtakuja hapa. Kwa ile mlima tulikuwa na majemedari kama Presbyter Mungai hapa. Haleluya. Wakienda ni kwa msitu na kuna simba, kuna nyati, kuna wanyama wote. Unaona amepotelea huko akienda kuombea na huko. Muragi akaenda pande yake, wengine wakaenda. Jenga aliyekuwa anatambuliwa sana, hata yeye akaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini kulikuwa na wengine wawili walikuwa na uoga kidogo, sitawataja majina. Hawakwenda mbali sana, waliomba tu karibu na hema. Hawakwenda mbali. Nilikuwa nasikia nikiomba na sauti ziko karibu, zingine sizisikii. Jina la Bwana lipewe sifa. Baada ya wakati, unajua kama hujazoea, wale wako karibu waliomba maombi kidogo, wakarudi hapo mahali niko. Tunaendelea kuota moto tukiomba.
Mimi nilipomaliza nikawapata, tukaendelea story. Wengine wakakuja. Yule waliyetambua Njenga alikuja na huku nyuma kumejaa maji, hata tujua alitoa wapi. Although kulikuwa kumenyesha. Njenga roho inadunda kudunda. Akakuja amekaa hivi kwa moto. Anatetemeka. Wengine watakumuuliza nini baya? Kwani kumefanyika nini? Nini baya? Watu wameshtuka wenye Njenga hapo. Njenga anaweza kuongea ni kuhema. Venye nimeona. Mimi sicheki, nimetulia tu naangalia nasikiliza. Nilijua kuna kitu kimoja watu wamesema. Waliomba waone Mungu. Si wakati wa Musa sinajua venye anakujaga. Nilijua kuna kitu tu. Nikamuuliza ni nini baya Njenga? Akaniambia venye nimeona, venye nimeona. Sasa aliporudisha rudisha nguvu kidogo akatuambia mimi nimeangalia mbinguni nikaona wingu. Kwa wingu hivi nikaona kuna mguu ikanishtua. Kwa wingu kuna mguu. Hadi nikishtuka kuona kwa wingu kuna mguu, kuteremka hivi kando, kuteremka kidogo akaona kuna ndovu. Si mnaona hii tumetaka dutura ya white, hiyo ikumsumbua. Ati kwenda hivi kando akaona mtu ameshika kakondoo. Hiyo haikumsumbua. Kuangalia pande simba. Njenga venye alianguka. Haleluya. Njenga, watu wakaanza kushtuka, watu wameshtuka. Mimi nikauliza Njenga swali moja. Nikuulize, kuna kitu umeambiwa? Hapana. Zaidi ya vile umeona kuna haujaambiwa, hujapatiwa ripoti yote? Hapana. Rudi hapo hapo. Rudi hapo hapo akuelezee alikuwa anataka nini. Njenga alisema Haleluya. Wengine wakaniangalia na huruma. Ni kama nisimwambie hivyo. Nikamwambia Njenga, rudi ulikuwa ulimuonea wapi? Hapo ulimuonea hapo. Rudi wapi? Hapo hapo. Njenga sijui ama alifikisha tu mguu hivi, akarudi, akatafuta wenye tutaambiwa, akatuambia venye siku fika tuliambiwa, sijui tumeambiwa aje. Kuna story tuliambiwa hata sikumbukagi, uliza hata Bongais, niko sure akumbuki. Juu hapo naonaga tulichezwa. Njenga alikuja hivyo juu ya uoga. Wale wengine wote baridi ikaingia kwa mwili, maana walikuwa wanaamini Njenga. Usiku huo huo Mungu akanitokea. Akaniambia hawa watu wameogopa sana, sitajitokeza kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Nikaamka nikawaambia hivyo. Wote wakakuwa na amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kama Mungu angeniambia hivyo bado ningewasukuma. Ningeambia bali Njenga alikuwa leo ni nani anaenda enda mboga hiyo? Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama mwingine. Halo. Halo. Roho. Sijui kwa nini ama Njenga amekosa kukuja kwa sababu hiyo jambo anaonaga bado nilitaka aishi. Siku moja nitamuuliza, isikuwa ananitoroka juu nilimwambia rudi hapo hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Yese akaamua atafundisha watoto ujasiri. Wapendwa, saa zingine mtuelewe, mtu samehe tu. Bwana asifiwe sana. Sometimes tunakuanga zaidi, lakini si kwa kupenda, tunataka mkuwe strong. Hallelujah. Mimi kuna mtu analiaga namuuliza, wewe pia unalia? Ambianga mfalme analiaga kwa maombi ama akiwa na uko sirini. Nikasikia mtumishi wa Mungu hapa amejifungia anapiga duru peke yake, kuna huko akiomba, hiyo ni sawa. Ama akilia peke yake na stress zake ni sawa. Lakini mbele za watu ati naonanga na wewe pole. Ambia acha ujinga bwana. Hallelujah. Hello. Hello. Wafalme sivyo wanalianga. Praise be to God. Sasa wakilia wengine tutakuwa wapi? Praise be to God. Hata kwa economy kubwa umeshasikia rais akisema huku ni kubaya. Anakujaga anatuelezea barabara zitajengwa mpaka tulizana. Hii barabara. Lazima unajikasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kukaulizwa huyu ni mtoto. Bwana asifiwe sana. Tunataka Sisi kesho muwe mko sawa. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Bwana asifiwe sana. Vitu zingine zinaandikako tunazionanga kama movie. Tunaandikiwa Yoshua akasimamisha jua. Pengine wewe ndiye Paulo, pengine wewe ndiye Joshua, pengine wewe ndiwe Daudi. But you are born to be great. Ambia jirani yako tukimalizia, ulizaliwa ukuwe shujaa. Haleluya, mwambie wacha kujali. Praise be to God. Mimi tulienda kukemea mahali mapepo, hii ndio story ya kumalizia, na mtumishi Grace na dada mwingine. At least hao walikuwa mashujaa. I am proud of them. Tulienda kukemea mapepo mahali Murang'a. Kwa ile familia kufika hivi kuingia kwa hiyo boma. Mtumishi Grace akasema, hapa nafunuliwa kuna nyoka. Kuna pastor alikuwa ameanza huduma. Tulikuwa tuna mentor. Yule pastor alikuwa ametukaribisha kwa sababu kuna case tuende tukamsaidia maombi, tukaenda. Kufika pale sisi na huyo pastor na Grace na dada mwingine. Tukiwa pale Grace akasema nafunuliwa kuna nyoka pale. Tukaomba. Mimi nilidhania ni roho ya nyoka. Hata mimi sikudhani ni nyoka hasa. Lakini nikamwambia tunaingia kila room. Nikauliza wenyewe watupatie ruhusa. Ile roho ilikuwa imefukuza watu Murang'a. Waendagi nyumbani, sisi tunawaambia tunaenda huko. Tuliposema tunaingia kila room, tukaingia room ya kwanza, sijui bedroom, tukazunguka. Tulipomalizia na kitchen kufika hivi, dada huyo mwingine tulikuwa naye akasema ndio hii. Palikuwa na shimo hapo, ikachomoka size kama hii kuwasa, kuchomoka kwa shimo. Wale wenyeji hatukuwaona. Yule pastor mwenzetu nilidhania ni mtu ameenda kutafuta. Hey, hata nilirudi kujua si mtu alikuwa anatafuta tukikula baada ya kumaliza kazi. Tukikula ndo alikuwa alisema, hii hiyo nyoka iko wapi? Unajua nilikuwa natoroka juu ya njaa. Nikasema haya, mimi nilikuwa nafikiria pastor ameenda kutafuta mti tujutue, kumbe ni uongo. Hallelujah. Lakini mimi singe move. Imagine mimi ni uongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Baba yako ni nani? Bwana asifiwe sana. Baba yako, umeshasikia Grace amecomplain mara ngapi? Huyu Grace tumeona miaka 10 na mingi, sikumbuki ni ngapi, lakini ameona shida. Shida tumekula shida. Ithio ni thina tuliite. Twarire thina nginyagia Ngai arehe gĩciko kĩnene nene ndie na ihenya ũthire. Hallelujah. Si tulikula shida, nikaambia Mungu aleta kijiko kubwa. Nikule hiyo shida haraka haraka hii. Uliza huyu Grace. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo amepitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hajai tetesha Mungu, anajikasaga. Alafu anakuja kuambia tu msijali, Mungu anakuja. Alafu akifika kwa nyumba sasa imani inapungua. Kanisa. Sisi tunakuwa na kasoro. Lakini mbele za watu, hamwezi fikiria. I'm a very strong. Hallelujah. Hallelujah. Mpaka nikaona kweli huyu mke ako strong. Hallelujah. Saa zingine mimi roho inainama kidogo nashindwa, ama hii Mungu hapo aliniapilia mimi. Unajua kuna uwezekano sikusikiza mzuri. Lakini Grace anaongea jambo na inanitia nguvu, nasema lakini mbele za watu siwezi sema maneno ya kweli ya roho kuinama. Mimi siwezi fanya hiyo kazi. Ama unaweza fanya kazi ya kuuza kitu na utoe makosa yake. Unaambia watu hii kitu ni ya China. Hata ukinunua si strong sana. Hello. Mimi nahubiri Mungu na mjue ni mzuri. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni tuombe, tufikishe pale. Naweza ongea zaidi, poleni. Wakati niliambiwa na dada yetu Lea, pigeni mtumishi Lea makofi. Alikataa kuhubiri, wakiwa na Weru wakasema nihubiri, nikamwambia mumenicheza lakini ni sawa. Lakini ni sawa. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakupa shukrani. Wewe ni Mungu na niwe Mungu mwema. Ni asante kwa kunena nasi.
Tuwezeshe kuwa kama upendavyo, tukalitukuza jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tumetoka part 1, tuende part 2. Nipatieni dakika ingine 15. Ndiposa tumalize hii tuingie lunch. Na wakati